Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Wafanyakazi hao wameyasema hayo wakati wa ufungaji wa mafunzo ya siku 2 ya kuwajengea uwezo yaliyotayarishwa na chama cha wafanyakazi wa mawasiliano uchukuzi Zanzibar COTZ kwa wafanyakazi waliopo kisiwani Pemba katika ukumbi wa maktaba ya jamii Chachani mjini Chake Chake.
Miongoni mwa wafanyakazi wengi tunakuwa kweli hatuwezi kujua haki zetu za kimsingi. Wakati mwingine mtu anafanya mambo hayajui, anafanya vile anavyohitaji, lakini kupitia semina hii leo kila mshiriki aliyokuja hapa nadhani atakuwa ameondoka na kitu cha kushika. Na katika washirika sisi, yaani watu wamejipanga kuhakikisha kwamba wataingiza wanachama wengi na wengi na wengi na wengi kupitia semina hii ya leo. Asante.
Mikataba, ambapo tunapokuwa na mikataba huwa tunakuwa hatujui haki ya mikataba ni nini. Kwa hiyo tumefahamishwa hapa sasa hivi matatizo au mambo yatakayotukuta katika majukumu yetu ya kazi, tutakuwa jinsi gani ya kuwafika waajiri wetu kwa ajili ya kujitetea.
Awali, katibu mkuu wa chama hicho cha wafanyakazi wa mawasiliano COTZ amesema lengo kuu la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa wafanyakazi kujua haki zao pale zinapovunjwa, wachukue hatua chini ya usimamizi wa chama hicho. Na jambo likashindikana, labda nyinyi kama viongozi wa chama mtawasaidia vipi kuona haki hiyo wataweza kupata?
Okay. Wamerudi hawa wanaondoka leo baada ya semina siku 2 wakiwa wameiva. Kwa hiyo itapotokezea matatizo ya aina hiyo katika maeneo ya wakazi, kwanza wanaanza kwenye tawi lao la chama cha wafanyakazi sehemu za kazi. Kwa hiyo pale kazini kama ni shirika la bandari kuna tawi, wanaanza hapo. Kwa hiyo wao ndio wanasimamia hilo tatizo, na wakiona labda kwao limekuwa limewazidi, basi suala hilo linasafiri kutoka ngazi ya tawi na kwenda ngazi ya taifa kwa ajili ya kufanyiwa ufatuzi wake. Kwa maana linashughulikiwa na kitaifa kwa ajili ya kuhakikisha hilo jambo.
Akifunga mafunzo hayo, mwenyekiti wa COTZ Taifa amesema wamedhamiria kutoa elimu ya makundi kwa makundi kwa wanachama wao hadi wanachama wote watakapokamilika kujua haki zao, kuwa tayari kuzitetea haki zao na kuhakikisha hakuna mfanyakazi anayenyimwa haki zake kwa utashi wa mwajiri au kiongozi aliye juu yake,
ili na wao waweze kuyafahamu haya. Kama mnavyojua kwamba chama hakina uwezo wa kuelimisha wafanyakazi wote kwa jumla, lakini tunaelimisha makundi kwa makundi kila nafasi ambapo inakuwa inaturuhusu, na hasa nafasi ya kifedha. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba haitokuwa kwamba tumepoteza muda wetu bure hapa, bali tumejifunza na tumeelewa na tuone matunda ili tukitoe chama hapa kilipo na kiende mbele zaidi. Baada ya kusema
Solidarity forever, for the union make us.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.